Asante. Kwa majina mimi naitwa Ayubu Kipande, ni mwenyekiti wa umoja wa vijana wa bodaboda kijiwe cha Transformer Newland. Leo tumepata mwaliko kwa mchungaji wa kanisa la Lutherani hapa. Kwa kweli tumeongea mambo mengi sana. Tunamshukuru kwa wito wake kwa sababu tumezungumza mambo mengi kuhusu umoja wa vijana. Kama sisi bodaboda wengi vijana tuko na mawazo tofauti tofauti, tunamshukuru mchungaji ametukutanisha pamoja na tumekubaliana mambo mengi sana ya kusaidiana vijana, ikiwepo umoja, kuchangishana michango mbalimbali kila wiki ili tuweze kufanikiwa kwa pamoja. Kwa kweli tunamshukuru sana mchungaji, tunamshukuru sana kwa kutukutanisha pamoja. Tunamshukuru sana mchungaji. Labda nisiwe na mengi ya kuzungumza tu zaidi ya kutoa shukrani za dhati kwa mchungaji, kwa sababu ni jambo ambalo sisi wenyewe tulishalianza kama vijana, lakini tunamshukuru leo amekuja kutupush kwa kiasi fulani hivi kuona hawa vijana wasio wanakaa tu hapa, labda kuna mambo hawayafanyi. Kusema kweli tulikuwa tumelianza hili jambo na tunamshukuru mchungaji amekuja kututia nguvu, na naamini baada ya muda mfupi Mungu ataenda kuweka nguvu yake, tutafanikiwa zaidi. Nimshukuru sana mchungaji kwa wito wake. Sina mengi ya kusema zaidi ya hayo. Asante sana.
Labda ni wito gani unatoa?
Lengo la bodaboda sisi kwanza ni watu wa huduma kwa jamii, lakini pia tumeona tusiishie hapa hapa kwa sababu sisi bodaboda tupo kama sehemu ya kujitafuta, lakini inatakiwa ifike mahali kila kijana awe na uwezo wa kujizalishia au ajiajiri mwenyewe kupitia sisi bodaboda, tuwezeshana wenyewe kwa wenyewe. Itakuwa inapendeza zaidi ikiwa vijana wengi wanafanikiwa kupitia umoja huu, kwa kupitia nguvu ya mchungaji wetu hapa. Itakuwa inapendeza zaidi. Mimi niwape wito huu vijana wengine, hata ikiwa sio bodaboda. Yaani ukiwa unapendezewa na umoja huu, unaweza ukaja ukajiunga na sisi, kwa sababu ni jambo la kusaidiana vijana kwa ujumla. Kwa hiyo niwape wito vijana wenzangu, kama ukiona hili jambo litakuwa na faida na wewe, kwa sababu tuko na mawazo tofauti tofauti. Mimi kwa mawazo yangu mimi kama mwenyekiti wa bodaboda, kusema kweli hili jambo ni vizuri, linapendeza, linapendeza sana kwa kweli. Namshukuru sana mchungaji. Niwaite vijana wenzangu tuje tujiunge kwa pamoja, tufikie malengo ambayo tumeyakusudia sisi kama vijana.
Sawa, nashukuru. Labda una lolote labda kumalizia? Ni nini labda mnaahidi baada ya kuanzisha umoja huu kama ambavyo mmesema pale ndani mlikuwa mlianzisha mkawa mnasuasua. Labda sasa ni kitu gani mnaweza mkaahidi kupitia umoja huu ambao mchungaji amekuwa na yeye ni mwanzilishaji wa sehemu yenu ambayo inaweza ikawa ni ya uhakika kwenye kuinuana huku kiuchumi. Ni nini sasa labda unaahidi na watu wako, labda namna ambavyo mtaongea nao ili umoja huu uweze kudumu kwa muda mrefu na mpate kuwezeshana kama yale ambayo yameongelewa kule ndani?
Kwanza labda niseme tu vijana wengi ni huwa wanakosa ni uvumilivu. Uvumilivu ndo vijana sisi huwa tunakosa, kwa sababu swala la kuaminiana ni swala ambalo linataka moyo sana, tena moyo wa hali ya juu. Tunafanya vikao, tunachagua viongozi, lakini inafika hatua watu wanakosa imani na viongozi. Inakuwa haipendezi, kwa sababu kiongozi uliomchagua wewe ukiamini kwamba huyu atanifikisha sehemu fulani, alafu ukawa una doubt naye labda kwa ajili ya michango, inakuwa haipendezi. Kweli tulianzisha mwanzoni sisi kama bodaboda, ikafika hatua kubwa zaidi, lakini vijana wakaona hebu tunanii kwanza tugawane kiasi ambacho tumekichanga ili tuanze moja tena. Inakuwa haipendezi kwa kweli, inakuwa haipendezi kwa sababu sisi kama viongozi tulikuwa tuna wazo kubwa zaidi kuwezeshana sisi kama sisi, kwa sababu wako vijana wengi wanaendesha pikipiki za watu, yani mtu unakuwa unapeleka hesabu kwa wiki, kila wiki upeleke hesabu, kila wiki upeleke hesabu. Lakini kwa sisi tulikuwa tumewaza kitu kimoja, kuchangisha michango, ikifikia hatua fulani, basi hii michango tuangalie ni nani ambaye tunaweza tukampa pikipiki. Tunaenda kuchukua pikipiki mpya kabisa, tunampa kijana mwenzetu, tunabaki na kadi ya pikipiki. E bwana, hebu chukua hii, alafu tuletee labda kila wiki kiasi fulani kwa muda fulani.
Ikisha ile pesa sisi tunampa kwa kumkopesha, lakini anairudisha kupitia kile chombo. Yaani tunampa pikipiki, ile pesa anairudisha kupitia kile chombo bila riba yoyote, ili apate nini? Chombo chake cha kujizalishia yeye kama yeye, mwisho wa siku aweze kufanikiwa. Lakini vijana wao kila mtu ana mawazo yake tofauti tofauti, hawakuliona hilo, wakaona itakuwa haipendezi, itakuwa haipendezi. Wao wakaamua kulikatisha lile swala, lakini kwa nguvu ya mchungaji naamini sasa hivi tutafika mbali na kila kijana ataona faida ya huu umoja. Kusema kweli,
Sawa, kwa kumalizia, una wito wote labda kwa
kusema kweli itakuwa inapendeza sana, itakuwa inapendeza sana kwa sababu nikizungumzia kwa upande wangu mimi hapa kwanza, mimi ni Muislamu. Mimi ni Muislamu, lakini unajua kiongozi wa dini ni kama mzazi. Unapoitwa na kiongozi wa dini haijalishi ni sio wa imani yako, yani yule ni kama mzazi. Kwa hiyo ndio maana mimi mwenyewe